Naitwa Dr. Naike Moshi, mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya WIMA, Women in Management Africa, ambapo leo hii taasisi yetu imelaunch Gender Diversity Research Report. Hii ni ripoti ambayo tunatoa kila mwaka, huu ni mwaka wetu wa nne, ambapo tuna partner na Dar es Salaam Stock Exchange kuangalia female representation, yani ule representation ya wanawake katika nafasi za uongozi ikoje. Kwa hiyo tume launch hiyo ripoti hapa leo, lakini pia additionally tumefanya makubaliano kati ya sisi na Dar es Salaam Stock Exchange kuona kwamba tunafanyaje kuongeza changes and positive changes kuhakikisha kwamba mwanamke au nafasi ya mwanamke katika uongozi inapanda, kwa sababu tumefanya hii research sasa hivi iko katika asilimia 23. Kwa hiyo bado hatujafikia yale malengo ambayo yanatakiwa. Mfano kama BOT wametoa kabisa order kwa financial institution, yani kama mabenki, nafasi za uongozi mwanamke lazima iwe imetimia asilimia 30. Kwa hiyo leo ni kwamba tunafanyaje, tunakubaliana vipi, tumesikia discussion mbalimbali, changamoto ni nini, ndio lengo la kuwa hapa na leo, na niko pia na mgeni rasmi kutoka DSE, anaweza akajielezea zaidi.
Sisi ushirika wetu na WIMA ilikuwa ni katika kutoa hii tathmini ya ripoti ya uwiano wa kijinsia katika uongozi wa yale makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, kwa maana ya uwiano wa kijinsia katika board na vile vile katika upande wa management ya juu ya yale makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Hii ni kwetu sisi kama soko la hisa ni mojawapo ya ajenda muhimu sana ya kuwa na maendeleo endelevu, sustainable development ya makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Mojawapo ya kigezo kikubwa cha kampuni kuwa na maendeleo endelevu ni kuwa na uwiano sawa wa kijinsia, kwa maana kwamba wanawake na wanaume katika ngazi ya bodi na katika ngazi ya juu ya management. Sasa sisi kama soko la hisa, kwa sababu hii ni ajenda muhimu, ndio maana leo tumeungana na WIMA na tunakubaliana vile vile kwamba kwenda mbele tutaendelea kushirikiana ili kuweza kuboresha zaidi uwiano wa kijinsia kwenye uongozi wa makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Asante.